Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari the Boss Lady baada ya Diamond kuweza kufika kule South Africa, inasemekana kwamba Zari ameweza kumbwaga Dark Stallion, na hii ni kwa sababu Dark Stallion ni mtu alikuwa anatumika kwa ajili tu ya kuweza kuwapumbaza watu. Nikisema kuwapumbaza maanake yani kudanganya umma kwamba yule ndo alikuwa mpenzi wake, lakini yule alitumika tu kama picha na vitu kama hivyo kwa ajili tu ya kuweza kuwadanganya watu kwamba yeye yuko na Diamond. Sasa kwa clip ambazo nimekuwekea katika video iliyopita inaonyesha ambavyo Diamond aliweza kufika kule South Africa na pia kuweza kupokelewa kwa shangwe kubwa sana na Tiffah pamoja na Nillan. As you know kwamba Diamond pamoja na Zari ni familia, kwa hiyo lazima wafurahie ujio wa baba yao. Sasa kwa kitu ambacho nimekuja kuipata kupitia mitandao ya kijamii, inasemekana kwamba yule jamaa shalipwa hela yake na pia ameweza kusepa zake, na huu ulikuwa ni mchezo ambao alikuwa ameucheza Zari ili kuweza kuwadanganya wale wabaya wake ambao wanasema kwamba tayari hana soko tena kwa Diamond, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond na Zari ndio hivyo tena, mambo hayapo tena, ni kwamba hao si wapenzi kama ilivyo zamani. Lakini hii inachagizwa na jinsi ambavyo ni usiri ambao umeonekana ukiendelea kwenye familia ya WCB, ambapo tunaona Mama Dangote na pia ameonekana kutoposti sana picha za Tiffah, huku ikionekana kwamba labda Diamond ni kama labda ameweza kuwaweka pembeni, yani ameweza kuweka pending na kuendelea kufanya kazi nyingine tofauti na hapo awali tulikuwa tunaona Diamond mapenzi yake na Zari yalikuwa hayajifichi. Lakini kipindi hiki ni kwamba Zari ameweza kuonyesha umma kwamba yeye na Diamond hawana tofauti yoyote, bali ni familia moja na lolote linaweza likatokea, kwa sababu tunajua kipindi hiki cha mwezi mtukufu kwa wenzetu ni kwamba wanajiandaa yani ni mfungo, na kwa hiyo inawezekana lolote linaweza likatokea, labda kujiandaa kwa ajili ya ndoa au vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi inawezekana lolote linaweza likatokea, labda Diamond akaweza kufunga pingu za maisha na Zari na pia mambo mengine yakaendelea baadaye. Lakini pia furaha ya familia, nazungumzia watoto, ambapo tunaona Tiffah pamoja na Nillan nao pia wameweza kuchangia kwa kiasi kikubwa Diamond kuweza kufika kule South Africa. As you know, sasa hivi Diamond anajiandaa kwa ajili ya kuweza kupika album yake, na album yake hiyo ni kwamba anataka kutoa mwaka huu, kwa sababu tunajua mshindani wake wa karibu Alikiba aliweza kusema kwamba kabla ya mwezi wa 6 basi atakuwa ameshatoa album yake, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya, hatujui nini kinachoendelea, lakini inasemekana kwamba kuna album ambayo Diamond naye pia anakuja kuitoa baada ya Rayvanny kutoa album, baada ya kuona Mbosso ametoa album, kwa ni wakati wake yeye kuweza kutoa album baada ya vijana wake wote kuweza kutoa album, basi ni wakati wa Simba kuweza kutoa album. Kwa kidogo amefika kule na kuweza kukutana na Zari. As you know, South Africa ni sehemu ambayo ni tulivu sana, na pia ni sehemu ambayo kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia licha ya kuwa na wasanii, lakini pia mandhari yake, video, ni sehemu ambapo unaweza ukafanya video kwa katika mazingira yoyote unayotaka wewe, kutokana na jinsi ambavyo picha zinatokaga vizuri, zinatoka clear, na wasanii wengi sana wanaelekea kule South Africa kwa ajili ya kufanya project zao. Kwa hiyo ni kwamba Zari ameweza kumpokea Diamond, na pia hiyo inaashiria kwamba Diamond pamoja na Zari wamerudiana upya na penzi limechipua tena. Kwa hiyo sasa hivi kwa wale ambao walikuwa hawaelewi au walikuwa hawaamini kwamba Diamond pamoja na Zari wanaweza kurudiana, basi ndio hivyo, kwa sababu tunaona Zari na Diamond hawawezi kusauliana, yani kwamba Diamond hawezi kumsahau Zari, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini pia Zari naye pia ameonekana kuwa mvumilivu kutokana na jinsi ambavyo Diamond amekuwa yuko mbali, kwa hiyo wameweza kuvumiliana. Lakini sasa swali, je, kweli watakuwa kweli hawajapasha kiporo kweli? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.